Bado ni mwenyekiti?
Hapana, kwa sasa amejificha, sijui.
Amejificha wapi?
Wengine wanasema yuko Morogoro sehemu inaitwa Turiani, wengine wanasema bado yuko Kukange Kasera amejificha, lakini sina uhakika.
Ikiwa sasa hivi kina nini?
Nilipewa hicho kiwanja,
Hiki sasa hivi kuna nini ukienda pale kwenye kiwanja?
sijawahi kufika tena baada ya kuacha lile jengo langu, wakati nafunga renta, wakati nimeanza kufungua kesi nikafuatilia, sikuweza kufika tena pale, sikwenda tena mheshimiwa.
Kwa hujaenda tena. Na wewe mwenzako wa kesi umefika wapi kwenye kesi?
Mimi nilimshtaki sasa mwenyekiti na mwanaye.
Ndio.
Mara ya kwanza nilishinda kesi, wakaambiwa nilipe gharama zangu, hawakunilipa. Nikarudi mahakamani, kesi ikaendelea. Ilivyoendelea tukamtafuta kujitokeza, nikapublish kwenye gazeti la Mwananchi, pia hakutokea.
Sasa ulimshtaki mwenyekiti na mwanae tu, kumshtaki na yule mwenzako aliyeuziwa.
Mimi sikumshtaki kwa sababu nilimshtaki yule aliyeniuzia mimi.
Ulikuwa unataka akupe fidia.
Yes, na nilivyomshtaki mwenyekiti akanifuata akaniambia, naomba nikurudishie gharama zako ili ukafute kesi. Mimi nikakubali, nikampa gharama zangu zilikuwa zimefika kama 9,188,000. Akaniambia atanilipa zile gharama ili atakapofika mahakamani niseme ameshalipa gharama tufute ile kesi. Nikakubali, lakini hakufanya hivyo. Kwa kesi ikaendeshwa.
Yeye ana mali nyingine kwenye hicho kijiji.
Nilikazia hukumu kwa kushika eneo lake pale alipokuwa anaishi, ikiwa ni nyumba yake alipokuwa anaishi na kile kiwanja chote. Kwa nikakazia hukumu na mahakama ikatafuta court broker, akaenda akapashika, akatoa familia, tukapewa msaada wa askari, wakaenda wakatoa ile familia, wakatoa kila kitu, akafunga nyumba. Baada ya kufunga nyumba tukaendelea na kesi. Wakati anasubiri sasa oda ya mahakama ili atafute dalali, akajitokeza mtu mwingine akasema kwamba pale nyumbani kwa mwenyekiti ni kwake, alishapanunua siku nyingi, alikuwa ameiacha ile familia imlindie. Lakini court broker alivyofuatilia akanambia sio kweli, kwa sababu huyu mtu umiliki ni wa mwenyekiti, sio wa kwake. Kesi ile ikaenda, hakimu alikuwa anaisikiliza ile kesi akahamishwa. Aliyekuja badala yake akaniambia inabidi kwa sababu kesi imekaa muda mrefu nifuatilie, nisome jalada vizuri. Nikakubali, nikampa muda. Akapitia jalada, wakaomba. Baada ya pale mwenyekiti akajitokeza, akaomba ile hukumu ya pili ifutwe, apewe kibali cha kujitetea. Hakimu akakataa.
Mwenyekiti wa mtaa wa kijiji?
Ni mwenyekiti wa kijiji. Alipokataa, kesi ile ikaenda baadaye ikatoka kwa yule hakimu ikahamia kwa hakimu mwingine. Kuanzia pale ndo kesi yangu ikaanza kwenda mrama. Nikawa wakati mwingine nikienda mahakamani naambiwa wewe si una wakili anakusimamia, wewe subiri utakuwa unapewa taarifa na wakili wako. Siku nyingine nikienda kesi inaahirishwa inaahirishwa, nikaamua kukaa nyumbani kwa sababu nilikuwa nishachoka. Mwisho wa siku hakimu yule wakili akanambia kesi imeisha, umeshindwa kesi. Nikamwambia kwa nini? Na angali kila kitu kilikuwa sawa. Akanambia hakimu amesema kwamba hii kesi ulitakiwa ufungue baraza la ardhi, sio huku. Nikamwambia mimi nilichokwenda kufungulia kesi sio ardhi, ni madai.
Ndio, ni madai.
Ilikuwa ni kesi ya jinai na imeenda vizuri. Mara ya kwanza nimeshinda, mara ya pili nimeshinda. Iweje leo mara ya tatu mje mseme nipeleke ardhi? Basi hukumu yangu iko wapi? Akaniambia subiria hukumu itatoka, kuna hela ambazo unatakiwa ulipe mahakamani, ukishalipia nitakushauri tufanye nini.
Nani anakwambia?
Yule wakili alikuwa ananisaidia.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Kuanzia pale nimefuatilia hukumu mpaka nimechoka, nikakata tamaa. Kila nikienda naambiwa njoo siku fulani, njoo siku fulani. Mwisho wa siku nikaambiwa jalada langu halionekaniki. Kwa mimi nikawa nimekata tamaa, lakini sikupata ile hukumu ili sasa nifanye maamuzi kama nitakuja huku au nitakata rufaa. Sikupata tena ile hukumu, mheshimiwa.
Pole.
Asante.
Hayo ni matatizo ya wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa mitaa baadhi. Wakutana na waziri wa ardhi anaongelea wenyeviti wa vijiji wasiuze maeneo na wenyeviti wa ardhi wa mitaa na kama waziri ana malice na wenyeviti wa mitaa wa vijiji. Kwa binti kama wewe ushakuwa nusu mwanasheria, unajua hakimu mahakama gani, si kesi ya jinai, kesi ya kitu gani, hata hujasomea hivyo vitu. Sipate piti. Uje Jumatatu kumuona kamishna.
Sawa.
Nimempa maelekezo mawili. Moja, ajaribu kuona Huku kwenye ile eneo lako nini kinaweza kufanyika administratively.
Sawa.
Ehe. Taangalia nyumba ya mwenyekiti, maelekezo mengine nitawapa baadaye wakati na wind up hapa. Lakini la pili, atangaje jinsi gani kuweza kusaidia uachane mambo ya kesi, utafute eneo lingine uweze kupata maendeleo yako. Usije kumwona kamishna Jumatatu.
Asante mheshimiwa.
Pole sana.
Asante.